Maswali yameendelea kuibuka, kila mmoja akiwa na jibu lake, na hakuna jibu sahihi ambalo kuna yoyote ambaye yuko nalo zaidi ya kampuni ya Efm yenyewe pamoja na mchambuzi wake Oscar Oscar, maarufu huyu kwa utani mwingi lakini pia umahiri katika masuala ya kuchambua ama kufanya uchambuzi katika swala la soka. Na hii ni mara baada ya page, yani ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Efm Radio kuwa umeposti picha ya Oscar Oscar, halafu ukaweka headline ambayo inasema asante mzee wa Kaliua, miaka 7 sio mchezo. Katika maelezo sasa ambayo wameambatanisha Efm, wanasema kwamba Oscar Oscar Junior ni mmoja wa wachambuzi waandamizi ambao wamekuwa nasi katika Sports HQ, yani Sports Headquarter, kile kipindi cha michezo cha Efm kwa miaka 7 sasa. Sisi tunamshukuru kwa uchambuzi wa kina, vituko, maoni yote aliyoyafanya katika kipindi hicho. Tunamtakia kila la kheri katika majukumu yake mapya. Halafu wakaweka hashtag wakaandika asante mzee wa Kaliua. Ni moja kati ya posti ambazo zimewapiga shock hasa mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia peji yake kwa muda mrefu, lakini pia kipindi cha Efm, wakijiuliza hasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa nini anaondoka, amepata chimbo jipya wapi huko? Hakuna yoyote ambaye anajua. Katika baadhi ya comments za wale ambao wamekuwa wakimfuatilia sana, kuna mmoja Happy TZ 14, yeye anasema kwamba jamani, anaenda wapi tena? Akaweka emoji ya kulia, halafu akaandika bora angeondoka yule jemedari, lakini sio huyu, akimaanisha yule mchambuzi ambaye wiki iliyopita msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara alimwandikia waraka mkurugenzi wa Efm Radio pamoja na TV Majizo kwamba amchunguze na achukue hatua kwa sababu amekuwa akikashifu Yanga kwa kile ambacho Haji anaamini hivyo. Kwa hiyo huyu shabiki yeye anasema ni bora angeondoka huyo, yani jemedari, lakini sio Oscar Oscar. Shabiki mwingine anasema bonge moja la mtangazaji wa kisasa ambaye anakupa knowledge na burudani at the same time, yani kwa wakati mmoja. Asante kwa kila kitu mzee wa Kaliua, you are a complete package. Bila shaka tutahama na wewe mkuu. Huyu yeye anajiapiza kuweka kiapo kabisa kwamba popote ambapo anakwenda na wao watakwenda. Lakini pia kuna wengine ambao wakaweka utani kidogo, unaenda kuwa mpiga picha wa Aziz Ki, akimaanisha yule mchezaji wa Ivory Coast ambaye amekuwa akiwaniwa na klabu mbili za hapa Bongo, Simba pamoja na Yanga. Na katika weekend hii ambayo imepita, yeye ndio ambaye alikuwa ni gumzo zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akionekana kuzungumzwa zaidi na upande wa Simba wakisema wakiamini wanamchukua kutoka ASEC, klabu ambayo iko huko huko Ivory Coast. Wengine pia wa Yanga nao wakiamini kuwa watamchukua wao. Sasa huyu yeye anaweka utani baada ya kuwa mchezaji huyu Aziz Ki amekuwa gumzo. Kwa hiyo huyu anamtania akisema ama anakwenda kuwa mpiga picha wa Aziz Ki. Mwingine anasema anajua sana kuchambua huyu mwamba. Sasa hizi comments ni katika kile ambacho kinaonyesha kwamba mashabiki wamepigwa na mshangao mkubwa kutokana na hiki ambacho kimetangazwa na Efm wenyewe kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa tunasubiri kuona mchambuzi huyu mwenye vituko vingi na pia akiwa anaendelea kujizolea umaarufu mkubwa na kupata wafuatiliaji wengi sana. Mpaka sasa ana wafuatiliaji 1,700,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kila la kheri kwake kama ni kweli atakuwa anaondoka. Mimi ni Harith Jaha.